Nikupashe tu habari ambayo ulikuwa hujaifahamu. Kama ulikuwa unamchukia na kama ulikuwa unataka ndani ya msimu unaokuja basi rais huyu asiweze kuwepo kabisa katika uongozi, basi kama mitano mingine nikufahamishe imeshapita. Yaani kiongozi ambaye hivi sasa Rais Patrice Motsepe ambaye hana mpango wa kujiuzulu na hakuna mipango yoyote ambayo inaweza kumfanya aweze kuondoka kwenye madaraka yake. Na hili limekuwa likiendelea kutokea kutokana tu na ule umiliki wa timu ya Mamelodi Sundowns, na hiyo ndo imekuwa ni sababu kubwa, kwa sababu changamoto na madhaifu ambayo ilikuwa inajionyesha ni katika waamuzi ambao wamekuwa wakiwatumia kwa timu yake ya Mamelodi Sundowns. Imekuwa ikionekana dhahiri shaili bila ya kupepesa macho kwamba kiongozi huyo anaifavor timu yake, yani kuna upendeleo mkubwa kwa timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakitoa kama komenti, wamekuwa wakipaza sauti, lakini sauti hizo hazijasaidia kitu. Nikufahamishe, usiyempenda kaja na ataendelea kuwepo, labda tu aweze kufariki, labda hapo ndo huenda ukawa ndo mwisho wa Rais Patrice Motsepe kuwa rais wa CAF. Lakini mpaka hivi sasa hakuna taarifa yoyote ambayo inaweza ikasadikisha na kuhalalisha kwamba Rais Patrice Motsepe anaweza akafanyiwa mageuzi muda wowote. Lakini issue ambayo iliyoko rasmi ni kwamba ataendelea kuwa katika pinpoint ya kuwa rais wa CAF na timu ya Mamelodi Sundowns itaendelea kuwa katika mikono yake. Kwa hiyo haijalishi kwamba ataendelea kuipendelea ama asiipendelee, lakini yeye kuwa kama head katika klabu ya Mamelodi Sundowns itaendelea kuwa pale pale, na yeye kumaintain kuwa kama rais wa CAF itaendelea kuwa pale pale. Yani hiyo haijalishi na wala haiwezi ikafanya watu waweze kumchonganisha na viongozi ambao wako chini yake, lakini yeye anaamini ni head of department kwa CAF na yeye anaamini kabisa kwa klabu ya Mamelodi Sundowns, basi yeye ataendelea kuwa kama rais ndani ya timu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo acha tuseme tu kwamba labda itakapofika wakati mwamba yeye aamue kujiuzulu, kwa sababu kinachoendelea ni kwamba waamuzi wamekuwa wakitumika sana na rais huyu kuweza kutengeneza matokeo kwa klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mwamba huyu ukiweza kula naye sahani moja, ni kama ndo rais Engineer Hersi anaamua kula naye sahani moja na kutengeneza ukaribu mkubwa, basi Yanga pia inaweza kawa inapata favor kubwa katika michuano ya klabu bingwa ama michuano ya kombe la shirikisho. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment na hii ni Hatuboy Media.